Kwa hiyo kwa huduma hizi zikiendelea itakuwa imesaidia, kwa sababu kuna watu wengine hata wanakosa nauli kwenda kutafuta huduma manispaa au ofisi zingine za.
Naitwa Dr. Hila, natokea idara ya afya manispaa ya Musoma.
Okay, sawa, tuko hapa kutatua changamoto za wananchi nyingi ambazo wanakutana nazo. Je, mpaka sasa hivi changamoto gani ambazo mmekutana nazo hapa kwenye shughuli zenu?
Asante sana. Cha kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Juma Chikoka ambaye ni mkuu wa wilaya ya Musoma kwa kuandaa tukio hili ambalo ni muhimu sana kwenye jamii, na leo ndio ikiwa ni siku yetu ya kwanza, na sisi kama idara tuna service tofauti tofauti ambazo tumezileta hapa. Huduma yetu ya kwanza ikiwa ni huduma za upimaji. Tuko hapa kwenye matenti tunatoa huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi, homa ya ini pamoja na magonjwa ya ngono. Lakini sambamba na hilo tunatoa huduma za lishe pia, ambapo tunatoa elimu ya lishe, tunapima watu wote waliokuwa wamefika hapa. Lakini sambamba na hilo pia kuna magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Tuna matenti yetu ambayo tuko nayo hapa, huduma inaendelea kutolewa, na mwisho kabisa tunatoa huduma ya damu salama, ambapo watu wanafika hapa kuchangia damu ili waweze kwenda kutoa huduma kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma.
Asante sana. Ikitokea mmempima mtu na amekutwa ana changamoto fulani, nini mnamsaidia baada ya hapo?
Asante sana. Cha kwanza ni upatikanaji wa elimu. Cha kwanza mtu anapewa elimu sahihi kwa kile alichokipima, lakini cha pili huduma ya matibabu inaanza mara moja.
Huduma ya matibabu inaanza wakati huo huo. Anakuwa sasa analipia au kwa sababu ni bure anaendelea kupata matibabu kwa vile ambavyo nyewe mmejiandaa?
Huduma zote ambazo zinatolewa hapa, huduma zote ni bure. Maana yake ni kwamba kuanzia vipimo, upatikanaji wa elimu na mpaka dawa ambazo tunatoa zote zinapatikana bure.
Kisha blaza, habari yako?
Ase salama bana.
Unaitwa nani na nafasi yako ni ipi?
Ndio, naitwa Dr. Pascal Francis, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza halmashauri ya Musoma. Tuko hapa kwa niaba ya hospitali ya manispaa na tupo kwenye tenti kwa ajili ya upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia tunapima lishe kwa watoto pamoja na watu wazima. Kwa hiyo tuko hapa kwa wiki nzima hii, tutakuwa hapa tunafanya zoezi hili la kupima sukari, tunapima pressure, tunawapima watu lishe, lakini pia baada ya kubainika kama kuna changamoto yoyote tunawapatia ushauri kulingana na vipimo ambavyo watakuwa wamevipata.
Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na upo hapa kama nani?
Naitwa Juliana Samuel Ninga, niko mahali hapa kama muuguzi.
Mpaka sasa umeshaona wagonjwa wangapi ama umeshahudumia wananchi wangapi?
Tumeshahudumia wagonjwa kama 72.
Wagonjwa 72. Changamoto ni kubwa uliokutana nayo kwa wagonjwa wako ni ipi?
Presha na sukari.
Pressure na sukari. Na umewaambia nini baada ya kukuta matatizo hayo kwenye miili yao?
Tunawapa ushauri waende hospitali kwa matibabu zaidi.
Asante sana. Dada amesema anawapa ushauri na waende hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Tunaye dada mwingine hapa tunatamani kuzungumza naye. Dada, habari yako na unaitwa nani?
Salama, kwa majina naitwa Lucy, nipo hapa kama daktari. Tumekuja kwa ajili ya kupima magonjwa yasiyoambukiza, sukari pamoja na presha. Lakini kwa ukubwa zaidi wagonjwa wapo wengi, kwa hiyo tunawashauri wafike hospitali, wafike kwenye mabanda yetu pia tuweze kuwapima, na wale ambao watajulikana kwamba wana changamoto waweze kuja hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi.
Huyu ni daktari anaitwa Lucy, naye ameendelea kuwashauri wale wote ambao wanakuja kupata matibabu na kupata huduma zinazotolewa hapa, mkaribie sana, na mnapokutwa na changamoto mnashauriwa kuelekea hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Mimi naitwa Ngaina Dickson, endelea kutufuatilia, tuko hapa kukujuza.
Mimi naitwa Mustafa Matambo, ni mkazi wa Bweri hapa, nimezaliwa Bweri. Sisi tunalipokea kwa faraja sana. Tumeshahangaika sana na ardhi, tumeshateseka sana, watu wana vilio mbalimbali, kazi hazifanyiki. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu kwa hii fursa aliyotuletea hapa. Inaweza ikawa ni faraja na watu wengine tukafanya mambo mengine, kwa sababu migogoro inasababisha watu hatufanyi mambo mengine. Kila leo manispaa, mara kwa mkurugenzi, mara kwa kamishina, mara kwa maafisa, mara kwa wapi, na tupate ufumbuzi wa machangamoto yetu. Sasa tunamshukuru mheshimiwa wetu rais na mkuu wetu wa wilaya kupokea maelekezo ya rais wetu. Basi Mwenyezi Mungu awaongoze, wawe watu wenye huruma, watuangalie sisi wa chini. Tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Majina naitwa Sadiki Dominic Osaria, ni mkazi wa mtaa huu wa Mlembe, kata ya Bweri.
Kwa hizi huduma, kusogezwa kwa hizi huduma kumesaidia sana, na tunaomba huo mwendelezo, kwa sababu wananchi wanapata huduma kwa wakati, maana huduma zinafuata wananchi. Kwa hiyo kwa huduma hizi zikiendelea itakuwa imesaidia, kwa sababu kuna watu wengine hata wanakosa nauli kwenda kutafuta huduma manispaa au ofisi zingine za mkoa, lakini kwa huduma hii imesaidia sana watu kupata huduma kwa wakati. Tunaomba uwe mwendelezo kabisa.
Ni kambi ya kimkakati ambayo katika wilaya yetu ya Musoma tumepanga kuifanya kila robo. Sasa hii ni robo ya pili. Ile robo ya kwanza kupitia kambi hii tuliweza kuwafikia na kutatua kero na changamoto za wanamusoma 13,126, na miongoni mwao tuliweza kutatua kero za ardhi, lakini watu waliweza kupima na kupatiwa matibabu ya kiafya, lakini vile vile kupitia kambi hii tuliweza kutatua migogoro ile ya kiustawi, changamoto za ndani ya ndoa, lakini vile vile kupitia kambi hii huduma ambazo zinamgusa moja kwa moja mwananchi wa Musoma, kwa maana zile za kimaendeleo, watu wa biashara waliweza kutoa leseni, lakini vile vile tuliweza kuwafikia wananchi ambao utatuzi wa kambi hii uwepo wake maanake ulikuwa sehemu kubwa ya suluhisho, na ndio maana tunaita kambi ya suluhisho. Lakini kubwa katika robo hii, moja ya mkakati tuliouweka ni moja ni kuongeza taasisi ambazo zinaendelea kuwagusa wananchi moja kwa moja. Kwa mfano, kupitia kambi hii tunataka watu wa SIDO, watu wa VETA, ili kupitia kambi hii wananchi waweze kueleweshwa namna gani pia suluhisho la ajira, kwa maana ya wanaweza kupata ufundi, ujuzi na taaluma mbalimbali. Kwa hiyo kambi imekuwa ya kutatua changamoto kwa maana ya zile zinazowagusa wananchi moja kwa moja, lakini kambi ambayo inawagusa wananchi kwa maana fursa za kimaendeleo na kuendelea kukua kila kukicha, lakini kambi ambayo inaendelea kutoa tiba na matibabu kwa wananchi mbalimbali. Lakini moja ya kitu ambacho nataka nikiwekee mkazo na msisitizo, la kwanza kwa viongozi mbalimbali, kwa maana ya madiwani, wenye viti wa mitaa pamoja na watendaji wote. Kambi hii sio maonyesho. Kambi hii ni ya kuwahudumia wananchi wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani na viongozi wote wahakikishe wanafika kule kwa wananchi, moja, kuendelea kutoa elimu, kuelewa na kuwahamasisha wananchi waweze kufika hapa. Na matarajio yangu ni kwamba kupitia kambi hii tunatakiwa kuwa sehemu kubwa ya suluhisho la kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika nyanja na sekta ambazo zinawagusa wananchi moja kwa moja. Lakini kupitia kambi hii, pamoja na kutatua changamoto, iwe kambi ya kuleta dira na mwanga kwa maendeleo pia ya wananchi, na ndio maana zipo sekta na idara ambazo zinagusa maendeleo ya wananchi moja kwa moja pia wako hapa kwenye kambi yetu. Kwa hiyo rai yangu na wito wangu kwa wananchi wote wa Musoma kuhakikisha kwamba wanaendelea kufika kwenye kambi hii, na wanapofika hapa maana yake wahakikishe wanapata zile huduma stahiki. Lakini nisisitize kwa idara, vitengo na taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa kambini kuhakikisha kwamba mwananchi anapofika hapa amekuja kuhudumiwa. Kwa hiyo maana yake mwananchi akitoka hapa atoke na suluhisho la ile huduma aliyokuwa anaitarajia au huduma ambayo angeifuata mbali, sasa hivi tumeisogeza jirani na wananchi walipo.
Umuhimu wa kusogeza kambi kwa wananchi ni kutoa huduma ili waweze kupata huduma ambazo wangezifuata umbali mrefu. Na kama unavyojua hapa tulipo mpaka Musoma mjini takriban kilomita 6. Sasa leo mwenyewe umeshuhudia maelekezo ya mkuu wa wilaya ambayo hata mimi nimeyaunga mkono. Maelekezo yake ni pamoja na kusema huduma zitolewe na ziweze kuwa za kuridhisha kwa wananchi, kwani uwepo wa kambi hii ni suluhu na suluhisho la matatizo ya wananchi Wasiweze kufuata huduma hizi ofisini ambako ni mbali zaidi.